Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 169, lakini kabla ya hapo kwenye aya tulizomalizia jana kuna maneno kidogo ya faida, ni vizuri tukanufaika nayo inshallah. Sheikh ameweka tanbihi, kitu cha kumzindua au kumpa ufahamu mtu. Fi hadhihi al-aya, kwenye aya hii anabainisha fabima rahmati min Allahi linta lahum walau kunta fazzan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, mpaka mwisho wake. Fi hadhihi alayati, kwenye aya hii dalalatun ala ikhtisasi nabiyina bimakarimi alakhlaq, tunapata dalili ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na specialization ya tabia njema. Allah akampa mahsusi mtume wake huyu wa mwisho tabia njema. Wa min ajibi amrihi sallallahu alayhi wasallam, pia katika aya hii tunajifunza katika mambo ya kuvutia ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, annahu kana ajma'u nnasi lidawa, annahu kana ajma'u nnasi lidawai alazama. Mtume alikuwa ni mtu ambaye ana mkusanyiko wa sababu nyingi zinazomjengea mtu utukufu. Alikuwa na mambo mengi yanayompamba katika utukufu. Thumma kana, pamoja na hayo alikuwa adnahum ila tawadhu'i, alikuwa ni mtu mnyenyekevu aliyejishusha sana, kajilinganisha na watu wa kawaida. Ni mtukufu sana, lakini alikuwa kajishusha sana, anaonekana ni mwenye kujumuika, kuchanganyika na watu wa kawaida. Fakana ashrafu nnasi nasaban, mtume wetu alikuwa ni mtu mwenye nasabu tukufu, nasabu inayosifikana. Wa aufaruhum hasaba, pia alikuwa na hasabu iliyokuwa bora, uzawa wake ulikuwa mtukufu. Wa azkahum amala, katika matendo yake mtume wetu alikuwa yeye ni mbora wa kutenda mema, msafi zaidi katika kufanya amali za viwango. Wa askhahum karama, alikuwa ni tajiri wa ukarimu mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa afsahuhum bayana, akiongea ni mtu fasaha kuliko watu wote. Vyote ni vipaji vyake hivi. Wa kulluha, na yote haya vipaji vyote hivi alivyokuwa navyo, min dawai alazama, ni katika vitu vinavyomsukuma mtu katika utukufu, visukumo vya kumpeleka mtu kwenye utukufu. Kwa hiyo alikuwa mtukufu, mwenye mambo matukufu. Thumma, kesha pamoja na utukufu wake, kana min tawadhuihi alayhi salam, Alikuwa na tabia ya unyenyekevu, na katika unyenyekevu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana yarqa'u thawba, alikuwa nguo yake ikichanika anatia kiraka, anapashona pale palipochanika, sio ikichanika itupe lete nyingine mpya. Alikuwa si mbadhirifu kiasi hicho. Nguo ikitoboka anashona. Wayakhsifu nal, kiatu chake kikikatika tu anashona mwenyewe, anaunga, anaendelea kutumia. Wayarkabu alhimara, katika usafiri mara nyingine hupandia punda. Maanake usafiri wa zamani ni wa wanyama, hakukuwa na mashinari siku hizo. Kama mtu atakuwa akapanda gari, ndege, treni, usafiri ni wa wanyama. Na kwa sababu ya hadhi tofauti za watu, wanapanda wanyama tofauti tofauti. Mwenye pesa zake hawezi kupanda kipando duni, atapanda farasi mzuri aliyepambwa, akatandikwa, akatandikika, au ngamia. Lakini tena ukimwona mtu kapandia punda, huyo choka mbaya. Kama wakati wetu huu wa sasa watu wana magari, na magari pia yanatofautiana. Kuna vigari vya kupanda watu wanyonge, IST na vinginevyo, na kuna gari za kupanda watu wenye pesa, gari mpaka milioni 300 na zaidi. Sasa kwa wakati ule wa wanyama tunasikia watu wanamsifu Mtume katika maulidi pia, wayarkabu nini? Hakuna mtu anajua maulidi hapa. Wayarkabu albaira walfarasa walbaghlata wa himara ba'du almuluki ilayhi ahdahu. Alikuwa anatofautisha vipando, naweza akapanda ngamia, akapanda farasi, akapanda nyumbu, akapanda punda, vipando ambavyo baadhi ya wafalme walikuwa wanampa zawadi. Sasa punda anapandia. Kwa sasa mtu kama hana gari atapanda pikipiki, atapanda baskeli. Sasa mtu akipanda baskeli, unajua tena huyu ndo hana kitu. Kwa hiyo alikuwa katika tawadhu yake, alijiweka katika maisha ya kawaida, pamoja na kwamba ni mtu mtukufu sana, lakini alikuwa anaishi maisha ya kawaida. Kama hivi nguo tu imepasuka kidogo, anashona, inatumika. Kiatu kimekatika mkanda, anaunga, anavaa. Safari tu ndogo, hapa punda tu anatosha, anapandia punda. Wayajlisu ala al-ardi, wakati mwingine anakaa chini tu. Wakati huu yeye akikaa chini, wafalme wengine wana viti vya special, hichi cha mfalme, akai chini. Yeye chini tu anakaa, akija msikitini anakaa chini, kaalikwa ugeni pahala anakaa tu chini. Tabia yake hiyo. Wayujibu da'wata al-abdi al-mamluki, na katika tabia nzuri za Mtume alikuwa hata akiitwa na mtu mtumwa aliyemilikiwa, jamani, nina shida na Mtume na haja naye, Mtume anatoka anamfata mtu mwenye shida naye. Mmefahamiana hivyo eh? Lakini wewe uagize namhitaji mheshimiwa rais aje, subutu. Wewe nani umwite mheshimiwa? Mtume akiitwa na mtu mtumwa akamilikiwa na shida naye, basi akipewa salamu anamfuata, anakuja. Fasalawatullahi wasalamuhu ala sirajil muniri, sala na salamu za Allah zimwendee huyu bwana wetu taa yenye kutoa mwanga, bahrul makarimi wal fadaili, ambaye ni bahari ya matukufu na mambo yaliyokuwa bora. Huo kwa ufupi ndo ulikuwa wasifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kualikwa lunch pahala na mtu wa kawaida tu mnyonge, akenda kasikia mtu katika masahaba wake anaumwa, mnyonge wa kawaida tu, sio mtu mkubwa mtukufu muhimu sana, anakwenda kumkagua. Ndo alivyokuwa. Pia akatuwekea shekhe na maneno ya faida.
Kumezungumzwa hapa aya zinasema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, waumini wanapaswa wamtegemee Allah. Shekhe akatuwekea faida za hiyo tawakkul, anasema at-tawakkulu ala Allahi min a'la al-maqamati liwajaini, kumtegemea Allah ni katika nafasi tukufu kwa kiumbe, na utukufu wa kumtegemea Allah uko kwenye sura mbili. Ahaduhuma, sura moja katika sura mbili zinazoonyesha utukufu wa kumtegemea Allah, mahabbatullahi lilabdi, mtu anayemtegemea Allah hupendwa na Allah. Allah anampenda mtu mwenye kumtegemea yeye, na kinyume chake yule mtu anayejitosheleza mwenyewe hapendwi na Allah. Lakini mtu anayehisi mimi mambo yangu siyawezi kama sikumtegemea Mola wangu, yule mwenye kumtegemea Mola wake ndo anayependwa na Mola wake. Uthibitisho wa hayo, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda waja wake wanaomtegemea yeye kwenye mambo yao, anawapenda. Wathani, na sura ya pili ya utukufu wa kumtegemea Allah, dhamanun fi kanafi rahmani, kumtegemea Allah kunampa mtu dhamana ya ulinzi wa Rahmani. Allah anamlinda mtu anayemtegemea, kama alivyosema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote anayemtegemea Allah basi Allah anamtosha kwa kila kitu. Kwa hiyo yuko chini ya ulinzi wa Allah mtu anayemtegemea Allah. Hayo kwa ufupi ndo yanamalizia passage ambayo tumemalizia jana. Tunasoma aya 169, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie wale waliouawa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah kuwa ni maiti wamekufa kweli. Kule tulipewa lawama za watu, kama wangesikiliza ushauri wetu wasingekufa, wameenda kupotea tu. Allah anatuambia wale mngekuwa mnajua walivyo, na nyie mngetamani mfe kama walivyokufa wao. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie wale waliokufa wakipigania dini ya Allah kuwa wamekufa ni maiti fofofo. Bal ahyaun, lakini wale wako hai, inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao wanaruzukiwa, wanapata riziki kama kawaida. Wameondoka tu kwenye maisha yenu ya hapa, lakini kuna aina ya maisha wanaishi sasa hivi kabla ya siku ya hisabu, wanaishi maisha aina fulani. Farihina bima atahumullahu min fadli, maisha walionayo sasa hivi wanafurahia yale ambayo Allah kwa fadhila zake amewapa, kawapa neema zao. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanawabashiria kheri walizonazo wao ndugu zao ambao hawajakutana nao bado, wale waliowaacha duniani. Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, nyinyi huku mnasikitika wamekufa, mmepoteza ndugu zenu, lakini wao huko waliko, la khawfun alaihim, hawana hofu yoyote, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni, hawana kitakachowatisha wala kitakachowapa majonzi, wako kwenye maisha mazuri. Yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadlin, wanafurahia neema za Allah na fadhila zake. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na hii ni kwa sababu siku zote Allah hapotezi ujira wa mtu aliyefanya mema. Mu'min aliyefanya jambo lake, basi Allah hampotezei ujira wa jambo hilo. Alladhina stajabu lillahi warasuli, waumini waliomuitikia Allah na mtume wake. Min ba'di ma asabahumul qarh, baada ya kupatwa na majeraha, washajuruhiwa, lakini bado mtume akaambia songeni mbele, wakasonga mbele.
Wafuateni wale maadui, wakawafuata na wana majeraha washapigika huku Uhudi. Mtume akawaambia kwa mbinu ya kijeshi, wale wanaweza wakenda wakarudi. Sasa hivi si wameondoka eneo la tukio, lakini wanaweza wakenda wakarudi wale. Wao wana nguvu kubwa, sisi washatupunguza nguvu, lakini kwa hikma ya kijeshi tuwafuate. Watakapoona tunawafuata watajua bado tuko strong, watakimbia moja kwa moja. Hikma ya mtume hiyo, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo walivyoambiwa tusonge mbele tuwafuate, walikubali, hawakupinga wale waumini wa kweli. Kwa hiyo Allah ndo anawasifia alivyosema, wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minina, Allah katu hapotezi ujira wa waumini. Yote yaliyotokea, hii sio kazi bure, hamjadhulumiwa. Yani nyinyi mna nafasi nzuri. Ni lugha ya kuwatia hamasa waumini ambao alladhina stajabu lillahi, hapotezi ujira wa wale waliomuitikia Allah warasuli, na waliomuitikia mtume. Huyu mtume anaongea kwa ajili ya aliyemtuma. Kwa hiyo kuna waumini walipewa agizo la Allah kwa kupitia mtume wake, wakalitekeleza agizo hilo la Allah na mtume. Tena wametekeleza agizo kwenye mazingira magumu, min ba'di ma asabahumul qarhu, baada ya kusibiwa na majeraha, walijeruhiwa kwenye mapigano yale, lakini pia walipopewa agizo walilifanyia kazi. Lilladhina ahsanu minhum, kwa wale waliofanya vizuri amali zao za kiwango, wattaqau, halafu wakawa na ucha Mungu, ajrun adhim, kwa ajili yao pana ujira mkubwa. Allah amewaandalia malipo, wenyewe wataridhika. Alladhina, bado wanasifiwa waumini wale wamemaliza vita vya Uhudi wakafanya na kazi ya ziada. Alladhina, hawa ni watu ambao ni waumini ambao qala lahumun nasu, watu waliwaambia maneno ya kuwavunja moyo na kuwataka warudi nyuma. Qala lahumun nasu, watu walikuja wakawaambia, inna nnasa qad jama'u lakum, jamani, mnaenda wapi hali hiyo mlio huko mnakokwenda? Jamaa wameshajipanga, wamejikusanya kwa ajili yenu na wako vizuri tu. Mimi nawashauri msende, bora mrudi. Maana ilionekanwa ile hali kwamba mtume na askari wake wanawafuata washirikina. Kwa hiyo pakafanyika correspondence iliyokuwa sio ya kawaida. Akatumiwa mtu mmoja aje awatishe wale waumini. Ndo huyo aliyekuja akawaambia, inna nasa qad jama'u lakum, jamani, mnaenda wapi? Watu wamejumuika, wamejiandaa, wako vizuri kwa ajili yenu, msende, mtajidhuru. Fakhshawhum, ogopeni nafsi zenu, waogopeni wale jamaa wako vizuri, msende. Fazadahum imana, kauli hiyo walioambiwa ikawazidishia imani zao. Waqalu, na wakasema maneno mazuri yanayofaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Walipotishwa kuambiwa msende, jamaa wako vizuri, wamejipanga kwa ajili yenu, qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ni'mal wakil, wakasema Allah sisi anatutosha na ni wakili bora zaidi, sisi tunamtegemea yeye, tunakwenda. La, jamaa wacha watoke nduki, sema hawa watu si wa kawaida. Kwa hiyo ni msimamo waliokuwa nao ambao ni athari ya imani yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ule utayari wa kufanya leo kitakachowafaa kesho katika maisha yajayo insha Allahu Ta'ala. La tazalu al-ayatu al-karima, bado hazijawacha aya hizi tukufu, tutabiu ahdathi Uhudin, zinatusimlia kwa mtungo matokeo ya vita vya Uhudi, na hizi ni muendelezo wa vile vile vita vya Uhudi. Watakshifu an asrari almunafiqina, na bado aya zinaendelea kufichua siri za wanafiki wa mawaqifuhum, na nafasi zao alkhazima wa mawaqifuhum almukhziya, na nafasi zao za fedheha.
Maana hawa ni watu wa kufedheheka tu. Watuwadhihu ad-durusa wal-ibara, na aya hizi tunazoendelea nazo zinatuwekea wazi masomo na mazingatio min tilka alghazwa, tunayojifunza kupitia vita hivyo almajida, ambavyo ni vitukufu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie wale waliokufa wakipigania dini ya Allah kuwa ndo wamekufa wamepotea. Hawajafa. Bal ahyaun, bali wako hai bado, lakini si uhai kama mlionao nyinyi. Ahyaun, wako hai, inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao wanaruzukiwa, wanaendelea kupata riziki, msosi kama kawaida, tena wa huko sio wa hapa. Shekhe amesema sababu ya kushuka aya hizi, ingawaje zinahusiana na tukio la vita vya Uhud, kuna sababu zimeripotiwa. Ya kwanza, an Ibn Abbas qala, ameisimulia sahaba wa Mtume Abdullah ibn Abbas akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lamma usiba ikhwanukum, walipopigwa wale ndugu zenu waliouawa bi Uhudi, kwenye vita vya Uhudi, jaala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khadrin, Allah ameziweka roho zao kwenye miili ya ndege wa kijani. Yani roho imetoka kwa mtu, nyinyi mshazika marehemu wenu, lakini roho haichakai wala haipotei, Allah anajua pa kuiweka. Kwa hiyo kuna ndege wa rangi ya kijani, ndo miili ya ndege imeingizwa zile roho za mashahidi waliokufa Uhud. Taridu anhara aljanna, ndege hawa wanakunywa maji mbalimbali ya peponi. Ile mito tunaosimuliwa mbalimbali iliyoko peponi, hawa ndege wanatembea, wanaenda wanakunywa vinywaji vya peponi. Taakulu min thimariha, alafu ndege hawa wanakula matunda mbalimbali ya peponi, siyo ya hapa. Watawa ila qanadilin min dhahabin, wakishamaliza kutembea tembea kutiritiri katika pepo, basi wanakuja kukaa kwenye kandili za dhahabu, muallaqatun fi dhilli al-arshi, kandili hizi zimetundikwa zinaning'inia kwenye kivuli cha arshi. Kuna watu hapa duniani wanakufa tunazika, kwa Mungu hawajafika, na duniani washaondoka, wanakaa kwenye ulimwengu wa kiza, wale wanaochukuliwa na wachawi. Allah anasema na hawa wanaokufa kwa ajili yake anatunza kwa aina maalum roho zao, wanaendelea kupata starehe na ladha ya maisha ya aina fulani ya huko. Kwa hiyo wako kwenye kivuli maalum, wanakaa humo, roho zao zimewekwa kwenye maumbo ya ndege. Ndege wanaruka, wanatembea, wanakunywa, wanakula vitu mbalimbali vya peponi. Falamma wajadu tiba maakulihim wa mashrabihim wa maqilihim, mashahidi hawa ambao roho zao ziko huko kwenye mazingira hayo, walipostafidi, walipofaidi vyakula vizuri, vinywaji vizuri, maongezi mazuri, hakuna maneno ya pumba huko waliko. Walipoona maisha mazuri ya kule wanayoishi, qalu, walisema. Allah anawasimulia walio hai duniani, kilichojiri kwa ndugu zenu waliokufa kwenye vita vya Uhud ni hiki. Allah roho zao kaziweka kwenye aina fulani ya maisha, wanakula, wanakunywa, wanaongea maneno mazuri.
Walipoona maisha hayo, qalu, walisema, man yuballighu ikhwanana anna, nani atawafikishia wale ndugu zetu kule walioko hai bado duniani, awafikishie matanuzi tulionayo huku, ili na wao wapate moyo, wazidishe bidii. Man yuballighu ikhwanana anna, nani atawafikishia hali yetu tulionayo sasa ndugu zetu kule, anna ahyaun, kwamba sisi bado tuko hai, fil jannati, tena tunaishi peponi, nurzaku, tunapewa riziki. Awafikishie ndugu zetu habari hizi, lialla yazhadu fil jihadi, ili wasidharau jihadi na wao wawe na moyo wa kufika huku tuliko sisi. Wala yankulu inda alharbi, wala wasizembee kwenye vita. Nani sijui atawafikishia wale wenzetu taarifa zetu, ili na wao waongeze bidii wasizembee. Faqala Allahu subhanahu, Allah mwenyewe aliyetakasika akasema, ana uballighuhum ankum, mimi mwenyewe nitawafikishia walio hai habari zenu. Kwa hiyo Allah aina alotumia kufikisha habari za watu wale ni kushusha hizi aya wasomewe walio hai, na mtume ndo akawafahamisha kilichojiri mpaka ikaja ikaletwa aya hii. Ni hicho, watu waliotangulia wana shauku ya kwamba habari zao wafikishiwe walioko huku, wazidi bidii, juhudi ya kufanya kheri. Allah akasema, ana uballighuhum ankum, mimi nitawafikishia walio hai duniani hii hali yenu mlionayo. Fa anzala Allahu wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah akateremsha aya hiyo, wala msiwadhanie waliokufa wakipigania dini ya Allah kuwa wamekufa kweli, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, lakini wako hai mbele ya Mola wao wanapata riziki kama kawaida. Tafsiri ya aya ni kwamba la tadhunanna, musidhanie, alladhina stushhidu fi sabilillahi, wale waliokufa mashahidi kwa kuipigania dini ya Allah, liilai dinihi, ili waitukuze dini ya Allah ndio iwe juu, itawale mifumo mingine. Wale waliokufa kwa ajili ya kutaka kuiweka dini ya Allah iwe juu ya mifumo mingine, msiwadhanie amwata kuwa wamekufa. Wale hawajafa, ni askari wa Allah, wameplay role yao na wamemalizia vile. Msiwadhanie kuwa wamekufa, kwamba kwa sababu wamekufa la yahusuna wala yatanaamuna, kwa sababu ndo wamekufa, ndo wamekufa totoro 444, hawahisi tena ladha wala hawana neema yoyote walioipata. Wameziacha neema za uhai duniani. Kwa hiyo sasa hivi wale wenzetu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wamekufa, hawapo, yao yashamalizika. Msiwafikirie hivyo, wale ni watu wa aina maalum. Bal, lakini uhalisia ulivyo, watu wale ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bado wako hai mbele ya Mola wao, wanapata riziki kama kawaida. Wako hai inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzaquna, wanaruzukiwa, yani wanapata riziki. Bal hum ahyaun mutanaamuna fi jinani lkhuldi, wale wenzenu wako hai wananeemeshwa kwenye hiyo pepo ya milele, wanapata neema za peponi kabla ya kufika siku ya hisabu. Yurzaquna min naimiha, wanapewa riziki katika neema za peponi, ghuduwan wa ashiya, all day long, asubuhi na jioni wananeemeshwa, wanasubiri kiyama papigwe hisabu, waingie zao peponi moja kwa moja. Qala Alwahidi, mwanawachuoni Alwahidi amesema, al-asahu fil hayati shuhadai, kilicho sahihi katika maisha ya mashahidi, huo uhai walionao baada ya kufa. Al-asahu, kilicho sahihi, fi hayati shuhadai, kwenye haya maisha ya watu waliokufa mashahidi. Maruya ani nabii sallallahu alayhi wasallama, ni yale maneno yaliyosimliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ni hadithi. Uhai sahihi walionao watu wa peponi ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min aliyosema kuwa anna arwahuhum fi ajwafi tuyurin, roho zao zilipotoka kwenye miili yao Allah anaziweka kwenye miili ya ndege, ndege hawa wanaoruka, khudhurin, wa rangi ya kijani. Wa annahum yurzaquna, na hawa watu hawa ambao ni roho zao zilizoingizwa kwenye hiyo miili kwa muda, yurzaquna, wanapewa riziki, wayakuluna, wanakula, wayutanaamuna, na wananeemeshwa neema mbalimbali. Hayo Mtume kasema. Kwa hivyo uhai wao sio kwamba wako hai kama walivyokuwa hapa, hapana. Mtu akishakufa na kufa, maana ni roho kutenganishwa na mwili. Ulipoumbwa tumboni kwa mama, mwili ulipokamilika, ile roho ikapachikwa kwenye mwili, ndo ukaanza kuwa binadamu hai. Kufa maana yake ni vitu viwili hivi kutenganishwa, ile roho inavuliwa, mwili unabaki mzoga, unazikwa. Roho ipo ipo tu, kwa sababu kabla haujaumbwa mwili, roho zishaumbwa mapema. Kwa hivyo uhai wenyewe ni kwamba ile roho, zawadi wanayoipata roho zilizotoka katika kheri, Allah anaendelea kuzipa maisha mazuri na neema za huko. Hata Mtume kwenye hadithi nyingine alisema, msihisabu haya makaburi ya watu marehemu mnaowazika kuwa ni mashimo tu. Hapana, inaweza kuwa kaburi ni bustani mojawapo katika bustani za peponi, bimaana aliyelazwa pale ni mtu wa kheri na anapata zile bishara za kheri pale alipo. Na upande mwingine, kama hakuwa mtu wa kheri, ndiyo kaburi lake litakuwa shimo mojawapo miongoni mwa mashimo ya motoni, kwa sababu kama ni mtu wa shari, bishara ya shari zake anaanza kuziona pale. Kwa hiyo akifa mtu, mwili wake umetenganishwa na roho yake. Roho ipo, haifi wala haichakai. Hii ndo inayo experience hayo mambo mengine. Kwa hiyo ndo maana shekhe akasema kilicho sahihi ni yale maneno aliyosema Mtume, roho zao zinatembea kwa sababu zimewekwa kwenye miili ya ndege, na zinapata chakula kwa sababu hiyo miili iliyotiwa hizi roho inaonyesha taswira ya viumbe hai, wanakula, wanakunywa, na kwa sababu roho ina kumbukumbu kamili ya maisha, basi ile kumbukumbu, huyu ni ndege lakini anajitambua mimi ni nani. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, mashahidi hawa huko waliko wanafurahia yale ambayo Allah amewapa kwa fadhila zake. Farihina, wanafurahia hawa mashahidi, bima atahumullahu, kwa yale ambayo Allah amewapa, min fadlihi, kwa fadhila zake. Yani hum munaamuna fil jannati, hawa watu waliouawa wananeemeshwa peponi. Farihuna bima hum fihi, wanafurahia maisha walionayo huko. Minan ni'mati wal ghabta, neema walizonazo na yale maandalizi walioandaliwa katika vitu vinavyoambatana na hizo neema. Wanaishi maisha mazuri ya huko yanayotofautiana kabisa na ya hapa duniani. Kwa hiyo kama alikuwa anakula hapa, atakavyohisi ladha yake huko ni tofauti na vya hapa. Kama alikunywa hapa vinywaji mbalimbali, atakavyokunywa huko ni tofauti na vya hapa.
Kama ni mazingira alikuwa anaishi kwenye nyumba yake nzuri, nyumba atakayokuwa anaishi huko ni bora kuliko ya hapa. Huko ndo anajua neema ya maisha, hana usumbufu wowote, hana bughdha yoyote. Kwa hiyo wanafurahia, farihina bima hum fihi, wanafurahia neema walizonazo sasa hivi, minan ni'mati wal ghabta, wanavyo walivyoandaliwa na neema wanazoneemeka nazo wanazifurahia. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanawabashiria ndugu zao ambao hawajaungana nao bado. Wao wameshatangulia huko, lakini bado wanawakumbuka ndugu zao waliowaacha huku, bado wako huku hawajaondoka. Wanawabashiria, wanawatamania kheri na wao wapate kama walivyopata wao. Sasa huku ndo wengine ndo kwanza wanaambiwa usende utakufa. Kule wanasema na fulani natamani naye aje. Unataka uende peponi na huwezi kwenda peponi bila ya kufa. Sasa kufa unakataa, utachelewa kwenda peponi. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanawabashiria kwa furaha kabisa ndugu zao ambao hawajaungana nao bado wangalipo duniani. Yastabshiruna biikhwanihim almujahidina, yastabshiruna biikhwanihim almujahidin, wanawabashiria kheri ndugu zao wanaopambana huku duniani. Alladhina lam yamutu, ambao bado wao hawajafa, wako huku duniani. Yastabshiruna biikhwanihim almujahidina, wanawabashiria ndugu zao wenye kupambana jihadi. Alladhina lam yamutu fil jihadi, ambao wao hawajafa kwenye jihadi, wangali hai. Wanawabashiria nini? Wanawabashiria bima sayakununa alaihi ba'da almauti, na wao baada ya kufa nini watapata, hali gani watakuwa nayo baada ya kufa. Inistushhidu, ikiwa watabahatika na wao kufa wakapata shahada. Shahidi ni mtu aliyekufa kwa ajili ya Allah, huyo anakuwa ni shahidi wake siku ya Kiyama. Mtu akilalamika kwamba mimi sikuwa na habari, sikuletewa taarifa, wewe si ulipambana na waliokuwa wanakuletea hizi habari? Si ulikuwa kwenye jeshi la wapinzani wa Allah? Si mliwaua waliokuwa wanakufikishieni taarifa za huku? Kwa hiyo mashahidi wake Allah anao. Fahum lidhalika farihuna mustabshirun, kwa hivyo watu waliokufa mashahidi wana furaha na wanatoa wana furaha na wana bashasha ya maisha yao baada ya kufa. Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, maisha walionayo sasa wako katika maisha ambayo hawana hofu wala hawana huzuni, hawasikitikii chochote walichokiacha katika dunia hii, wala hakuna lolote katika magumu ya huko litakalowatisha. Hawana hofu, wako vizuri tu. Kuna mambo magumu ya kutisha katika adhabu za akhera, vikwazo mbalimbali. Kwa vile walivyoondokea wao, hawana kikwazo chochote kitakachowapa usumbufu, kikawatisha wakawa na hofu au kikawapa huzuni kwa kujutia neema walizoziacha dunia hii. Walionayo huko ni bora kuliko chochote cha huku, na mateso na matatizo ya huko wao wameshayavuka, wako mbali nayo. Kwa hiyo wana maisha mazuri. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Yani bi an la khawfun alaihim fil akhirah, wanaishi vizuri kwa sababu maisha yao ya akhira wanaishi vizuri, hawana hofu yoyote, hakuna jambo linalowapa woga. Wala hum yahzanuna ala mufariqati dunya, wala hawahuzuniki kwa sababu ya kufariki dunia. Hakuna cha tunu walichokiacha huku ukilinganisha na walivyovikuta huko. Kwa hiyo hawasikitiki chochote katika vitu vya dunia. Liannahum fi jannati naim, kwa sababu wako kwenye pepo yenye neema.
Na fahari ya maisha kwa ukamilifu wake ni maisha ya akhera peponi. Kwa hiyo hakuna mtu atasikitikia huku ugali wake au ubwabwa wake wa basmati au wa Mbeya, hakuna atakachojutia, hakuna hofu wala hakuna huzuni. Wako kwenye maisha mazuri, wanasubiri tu kadhia ya hisabu na malipo, wakamilishiwe neema zao za kudumu peponi. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin, wanafurahia neema za Allah na fadhila za Allah. Yastabshiruna bimaana yafrahuna, wanafurahi, wana maisha ya furaha. Wa asluhu min albishra, asili yake ni kutokana na neno bishra au bushra. Lianna linsan, kwa sababu mwanadamu idha fariha, anapofurahi, anapokuwa kwenye mazingira ya furaha, dhahara atharu sururi, ndo hujitokeza ile athari ya furaha yake, fi wajhihi, katika uso wake. Ukimwangalia usoni unamwona jamaa leo ana furaha, sijui kapewa nini au kaahidiwa nini. Kwa hiyo yastabshiruna bimaana yafrahuna, wana maisha mazuri ya furaha. Yastabshiruna, wanapata furaha bini'matin min Allahi, kwa sababu ya maisha ya neema ambayo Allah kawaandalia. Neema za Allah alizowaneemesha zinawafurahisha. Wa fadlin, na fadhila za Allah, amewapa aina ya utukufu ambayo huku duniani hawakuwa nayo, kule ndo wamepewa fadhl, wamefadhilishwa. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na hii ni kwa sababu Allah siku zote hapotezei ujira au malipo ya kazi walizozifanya waja wake waumini. Sio unafanya kazi zikawa za bure. Ndio maana unahimizwa fanya kazi yako iwe nzuri kadiri ikiwa kazi yako umeifanya ya kiwango cha juu cha ubora, thamani yake inaboreka na malipo yanakuwa makubwa. Lakini amali yako ukaivuruga vuruga, unajipotezea mwenyewe, thamani ya kazi yako itakuwa mbovu, utalipwa kwa mujibu wa thamani yako. Lakini Allah anasema hawa watu wana furaha, ingawaje wasifu wa kuondoka kwao duniani umeonekanwa mgumu, lakini baada ya pale kutoka roho wao wala hawajutii kitu. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi, wana furaha kwa sababu ya neema zilizotoka kwa Allah, wa fadlin, na fadhila zilizotoka kwa Allah, wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na hii ni kwa sababu Allah hapotezi malipo ya waumini. Wanapofanya mambo kwa ajili ya imani, Allah akiridhishwa na kazi zao anawalipa malipo stahiki kwa mujibu wa ubora wa kazi zao. Akada stibsharahum, Allah ameikariri kwa kutilia mkazo ile stibshari walionayo, furaha yao. Liudhakira ma taallaqa bihi min an-ni'mati wal fadli, ili kuwakumbusha walio hai kile ambacho Allah kakioanisha akakifungamanisha na neema na fadhila zake kwa waja wake. Wal maana, maana ya maneno haya, furaha walionayo watu waliokufa mashahidi, yafrahuna bima habahumullahu taala, wanayafurahia yale aliyowatunukia Allah subhanahu wa ta'ala,
Hii ni Mtoro TV.